Karibuni sana kwa channel ya Baba Jimmy na familia. Siku ya leo sasa mimi na Mama Jimmy tumetulia yako hapa kidogo na tunataka kupika chai, tukikunywa chai, tukipiga story hivyo hivyo. Watoto hao wanafanya shughuli zao na nafikiri hao wamesha kunywa chai. Tumekuwa hata na watu wengi hapa leo. Wacha nitege kamera tuendelee kuunda vitu yetu, tutapigia story, si ndio Mama Jimmy?
Ya maisha.
Sasa jana, nione hii kamera inafaa ikae wapi? Hapa itakuwa imeshika karibu kila kitu. Bas. Sasa jana tulikuwa na watu wengi hapa. Mama Jimmy, tutapigia yako story ya jana ilikuwa aje?
Jana tulitoka hapa saa 9:30 ya jioni tukienda na unajua saa hii sisi familia tumebaki wachache kwa compound.
Hata Unaweza unda nini chai yako pia.
Familia tumebaki wachache kwa compound. Ika inapunguka, wasichana wanaoleka, vijana wanaoa. Sasa saa hii unajua nini, mama yangu na baba yangu mkwe bado saa hii sasa wako wanabaki na watoto age karibu kina Jimmy na Cynthia, kuna wa miaka 10, kuna miaka 8, kuna wa miaka 6 na wanapendana, yani wanakuanga wanakaa na wetu sana nini. Tena ni familia. Sasa jana tulitoka nao kuenda nini, tukaenda nao sapa, tukarudi wakalala hapa, wamekula breakfast hapa.
So kina Jimmy wamefurahi, auntie zao na anko zao wamekuwa hapa. Lakini hata unaweza taja auntie na anko, lakini kwa miaka wana karibu wanatosha.
Bado ni auntie na anko, hata ikuwe miaka, hata ikuwe
Yeah, lakini inakaa weird. Inakaa funny.
Mi
Unajua kawaida auntie na anko wanakuanga wakubwa.
yenye inakaanga funny ni ule mdogo last born. Juu ango unaona tu Jimmy na ango wameshikana wawili hivi na ango.
Ango ni mdogo kuliko Jimmy. Yeah, lakini wamejienjoy, so watoto wamekula hizi waffle na nini, wamekula na nini ingine?
Mwenye amepika waffle sasa ni wa 10 years.
Joan. Wamekula waffle na nini ama waffle tu peke yake?
Na waffle Joanna alikuwa na drink nyingine alinunua jana, sijui ilikuwa gani.
Walikunywa wote. Oh.
Inakaa funny, alichukua drink na candy wakaweka hapo wakule naye breakfast. Sasa lakini iko sawa.
Bora wenyewe wamefurahia. Ndio.
Bora wamefurahi.
Wamefurahi, kelele imekuwa hapa kama yote. Saa zingine yani inabidi kuambia haya kelele sasa, mutulie kidogo. Ndio mama.
Now I'd like to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is Wolfbox. And this right here is the WolfBoxMF200. Now this right here is an electric air duster, and this is a product that my wife absolutely loves. It has a removable battery, so you can click and pull the battery out, which is great if you need more runtime. You can buy a couple extra batteries and you can charge it by USB Type-C and just pop it in and you're good to go. So this right here has a very powerful electric motor right there that spins up to 110,000 RPM, and this thing goes nearly 210 miles per hour. Very fast. So it sounds awesome. It's very fun to use. You got a button right here. You just click and hold, and it's very, very powerful. Very good for dust. And to be honest, it's almost like a mini leaf blower. It's very powerful. So you have three different modes. So here's low. That's not as powerful. You can go up to medium, a lot more powerful. And then if you want, you can go all the way to high or turbo, which is a click and hold mode. So now let me go showcase it outside. So I actually tried using this to clean off our veranda and it worked great. So let me show you right here. There's some dirt right here that I put for the sake of showing you guys more clearly. But if I were to just do this right here, and that's it. It's all gone. Even in the cracks, it's really useful for getting everything out. And this thing is very powerful. It's hard to explain and show on camera how powerful this thing really is. It's very lightweight, only 0.84 pounds. And so you can even keep it in your pocket, easy to carry around, rechargeable. It's got fast charging even. And so overall, I've been very happy with this product.
And I know my wife really loves it as well. So if you're interested in purchasing the Wolfbox MF200, then there will be a link in the description below. Please go check them out. Now, let's get back to the video.
Ndio Mama Jimmy. Lakini jana tulienda, ilikuwa fun sana. Tulienda shopping, tukawaambia kila mtoto anaruhusiwa kuchukua vitu ya pesa fulani. So kila mtu akajitafutia kitu yenye anapenda. Alafu what, tukaenda kukula supper. Ulikuwa umesema hiyo, si ndio? Tulienda kukula supper na mahali pa kukula supper tumaienda iko kwa channel lazima. Wanakuanga na mahali pa watoto kucheza pia. So walicheza. Yeah, ilikuwa mzuri na kurudi. Storm ilikuwa mbaya, kuna thunderstorm, mvua ilikuwa kali, upepo ilikuwa mbaya sana, hadi miti zilikuwa nini, kama zimeanguka anguka kwa njia, then matawi ndogo ndogo, na kurudi nyumbani stima hakuna.
Ilikuwa mbaya kwa barabara.
Sasa na stima ikakaa muda, ilikuja usiku kama tumeenda kulala.
Na walifurahi
Nani watoto?
watoto.
Watoto walijienjoy hiyo.
Mi napenda kuona watoto wakiwa wamefurahi.
Tuli have fun. Hata mimi.
Napenda kuona wakifurahi, wakifanya vitu.
Mama Jimmy, nafaa nitafute syrup. Sijui hata kama maajabu syrup ingali iko. Nilikuwa nafikiria hao pengine watatumia hii vitu mingi, lakini wametumia vizuri.
Hapana, unajua uzuri ya Joan, Joan anakaa anaweza kuwa mama wa kuchunga watoto vizuri.
Anawachunga.
Juu yeye mwenyewe anaserve, alafu unajua anajaribu mwenyewe amwage tu mtoto asijimwagie. Unajua ukiwacha wengine wangemwaga tu fiu. Zuri Joan.
Haya, chukua yako sahani yako sasa.
Nilikuwa nakaa tu hapo na muochi. Naona.
Chukua sahani yako Mama Jimmy. Tatuweke hii wapi? Tutaweka nafikiri hii hapa. Chukua sahani yako tugawane hii. Hii ilibaki moja, sasa tutashare.
Sitaki waffle. Niko na croissant, wewe hujui yenye napenda.
No.
Sasa kula moja croissant. Nilishakula kitu moja breakfast, Baba Jimmy aliniletea.
Sawa. Mimi najaribu kuhakikisha tu kumpea chakula.
Huwa analeta chakula kwa ananiletea chakula asubuhi.
Alafu analalamika. Mimi naleta chakula, yeye analalamika. Mimi naleta, yeye analalamika ati kunona, kunona. Lakini anakula.
Maunga, unajua hapa maunga inafaa.
Yeye ana complainingi.
Nakula, nakula.
Analalamikanga sana.
Alishaniletea breakfast ya asubuhi kwa kitanda.
Huyo ameshakula.
Mimi ndio nilikuwa kwanza.
Tena nimemtafutia kitu mpya yenye at least sio maunga tu peke yake. Yeye akitaja maunga anamaanisha yani mkate, kitu yoyote yenye inatengenezwa na unga. Siku hizi anajaribu kuacha juu ya kupunguza kilo. So nilimtafutia kitu yenye
Najaribu nikule lakini nisitumie maunga sana.
nilitafuta iko sandwich yenye iko at least na sausage na cheese na mayai ndani. So anapendako hiyo. Si ndio Mama Jimmy?
Napenda hiyo, sio napendako.
Unapendako. Kusema ukweli hauipendi tu sana, si ndio? Unaona?
Oh, kupenda ni unga.
Hapana, yenye umekula asubuhi.
Ni tamu.
Ni tamu. Okay, kumbe unapenda, sio kupendako.
Hiyo shida usinipe kila siku. Napenda.
Hiyo ilikuwa tamu, hata mimi nilipenda. Mimi nilionja tu, nilikula tu kidogo tu, niliachia Mama Jimmy, lakini naye unajua ndio nimenunua jana, nilikuwa sijai kula hiyo kitu.
Alikuwa anazunguka kwa store anatafuta nini? Najua hapa supermarket wanataka.
Niliandika hadi kwa list Mama J breakfast. Juu Mama Jimmy anaringa kukula breakfast sana. Juu hataki vitu ati ukimpea bagel ama mkate hataki. Sasa nilitaka nimtafutie kitu yenye anaweza kula.
Mayai, saa ingine nikipika mayai huwa nakula breakfast. Unajua breakfast hatuwezi kula mayai kila siku najua.
Yeah, lakini unajua shida saa zingine unajua Mama Jimmy kama tuseme hajisikii vizuri ama nini, haezi amka mapema, na mimi sipendi kuamka na kupika. Sasa nataka kitu yenye naweza chamusha tu na nimlete kama bagel. Mimi napenda bagel. Watu wanajua bagel, wacha nionyeshe bagel.
Lazima wengine wanajua.
Watu wengine wanajua lakini wengine.
Inakaa kama donut, hiyo Kenya mnaita donut, lakini hiyo inakaa style ya rolls, ya nini, ya scones.
So inakaa hivi. So hii ni bagel, inakaa round na iko na shimo na inakuanga na nini, imekatwa hivi. So unaweza weka kwa toaster inachoma alafu napaka.
Yeah, toaster.
If you want butter ama nini, na inakuanga tamu.
Na Baba Jimmy wataonekana kweli? Acha tuone.
Lakini sasa inafaa nisongeshe kamera sasa.
Nafikiri si mbaya lakini
No, inafaa Mama Jimmy wangu aonekane tu vizuri.
mimi niko sawa hapa. Mimi niko perfect, perfect, perfect.
Inafaa tu kama wapi? Hapa. Unaonaje?
Niko sawa.
Hapa. Mimi sijakaa sasa, siwezi jua kama itaonekana vizuri. So, Mama Jimmy anaringa na hiyo bagel, hataki.
Juu sasa nini ati kunona. Sasa nimemtafutia kitu ikiwa na nyama na mayai, at least anaweza kula bila uoga kiasi, si ndio?
Nataka kukaa hivi, msijali, hivi nakuanga comfortable.
Ama twende tukae huko.
Huko ni mzuri.
Shida huko unajua.
Hapa ni mzuri kwa meza.
Shida huko si mzuri kama hapa kwa kukula yani.
Acha tukae tu hivi.
Kofi yangu imeisha. Imeisha. Mimi bado ni wa kofi tu.
Mimi sipendi coffee. Nilikuwa napenda, nilikuja ikanishika akili, nikakuwa addicted nayo vibaya sana. Wakati nilifika hapa US.
Nikuweke.
Oh. Ah, Isaya wacha. Acha nimuite Isaya wacha.
Yo, wakati sasa wakati yani nimemstua kighafla.
Hiyo ndio watu wanapenda nikisema hivyo.
Sasa hiyo wakati nimemchokora.
Wewe sema tu wakati nimemkwasa.
Wakati nimemchokora sasa hiyo jina inakuwa hivyo. Lakini mimi siku hizi nimezoea kukuita tu Mama Jimmy karibu kila wakati.
Ni venye kwa mtandao imefanya Mama Jimmy.
Yeah, sikukuwa nimezoea hivyo.
Alikuwa ananiitanga na misi akiniita mama nini.
Lakini nakuitanga.
Ati? Wants me.
Ama uende uone Cynthia kwanza. Acha tuone. Acha nikate video Mama Jimmy aende aone Cynthia alafu tuendelee. Bas. Na Cynthia alitaka nini?
Hata sijui alikuwa nitie nini hakuniambia, lakini nilimwambia tu asome kitabu.
Oh.
Oh, ulikuwa umeanza video.
Watoto siku hizi wanapenda vitabu. So, tulikuwa tunasema nini? Hiyo ndio shida sasa.
Ah, tulikuwa tunasema hata sijui, nafikiri wewe na Miss ukiniita mama kusema unaniitanga.
Oh, mimi nakuitanga kamama sana. Kamama. Si ndio? Wewe ndio uniitangi majina matamu matamu nafikiri.
Okay, lengo ya hii video haikukuwa hii sana. Tulikuwa tukunywe.
Yeah. Lengo la hii video ilikuwa tupige story kama yani kutia moyo, kama mafundisho, kama mambo tumeyapitia. Hata Mama Jimmy ndiye ako nayo sana, si ndio?
Najua hata watu, unajua watu sana wamemiss kusikia tukiongea vitu vingine kutia moyo. Unajua sana imekuwa si mnaelewa sisi huwa tuna balance, kuna mafundisho, kuna lifestyle, kuna maushuhuda ya maisha yetu, kuna vitu mingi tumepitia, kuna venye maisha inaendelea. Hivyo. Nafikiri mwaka huu hata sijui tulitoa mwisho lini. Mostly imekuwa tu nyumba, nyumba, maisha imekuanga tu tunaendelea maisha.
Tumekuanga busy, lakini saa hii at least hata siwezi sema maisha imetulia.
Nimetulia, bado ni busy tu.
Imetulia kidogo kuliko kama wakati wa kujenga na nini, lakini bado ukiona kazi yote yenye inakuanga ni mingi.
Bado ni mingi tu, maisha yani kawaida tu ni busy, lakini kando na hiyo tunashukuru Mungu tuko sawa.
Bas. Shika.
Please take a sound, lakini
Jimmy anaringa. Bas.
nimekula, unajua hiyo kitu si ndio wanauzanga nini? McDonald's ama?
Nani ananipigia simu asubuhi? Acha nishike simu tuone.
We are back again.
Bas. Nimerudi. Nini ilibidi niende nifanye shughuli kidogo alafu sasa nimekimbia na nimerudi. So,
Oh, watu wasema nisifold hivi mikono.
unakunja tu.
Nimezoea, shida ni
Kama mwenye anaenda kuomba chumvi ama
Hata Jimmy wangu ni hivyo, ni kama amenifuata na shuka.
kama mwenye anaenda kuomba chumvi. Haya, sasa wewe ndio nafaa upigie watu sasa uamshe hizo story yenye unataka.
Aono. Sasa nilikuwa nasema unajua tumekuwa tu tukiongea maisha hivyo, tukifanya maisha venye tumekuwa mnaona tunaendelea kimaisha nini.
Nilikuwa nasema.
Tunakimbizana nyumba nini, yani kufanya maendeleo moja moja mbili hapa US nini. Tangu tukuje, unajua hata inafaa unajua tumeshamaliza hapa 2 years. Last month tuliingiza 2 years. Tangu tukuje.
Hatukufanya hapo video hata.
Fikisha miaka 2 tangu tufike US mwezi jana. Lakini miaka 2, not miezi 2, miaka 2. Sasa sisi hapa tumeendelea vizuri, tunashukuru Mungu, tunaendelea kung'ang'ana tu na maisha hapa. Mungu anaendelea kutupigania. Maje Baba Jimmy.
Mama Jimmy, kula hii.
Kwanza umeweka asali. Nini?
Syrup.
Tamu sana.
Tumeendelea kunini, nikupe paper towel, hivi vitu inastiki vibaya.
Iko sawa. Hiyo naacha istick alafu na nawa mkono. Hii hata mimi sipendi sana lakini
Heri kunawa. Kwanza hupendi vitu yenye.
sipendi sana kukula hivi vitu, lakini unajua ilibaki na ingeharibika na sipendi kutupa chakula, sasa acha nikule. Basi. Unaweza sema ama tuseme hii ikuwe video ya 2 years yetu.
2 years life huku.
Tutoe historia ya 2 years imekuwaje.
Imekuwa aje? Tangu tukuje US.
Tuanzie wapi sasa? Tuanzie kukuja US. Tulianza na nini sasa?
Sasa sisi
Tulitangulia kufika hapa kama tunaishi kwingine penye tulikuwa tumeanzia. Hiyo bado hatujafanya full house tour yake, lakini inakuja tu siku moja.
inakuja. Inakuja. Watu mtasema kweli ni Mungu, mambo yote ni Mungu.
So hiyo itakuwa story ingine.
Hiyo itakuwa story ingine kando.
Lakini sasa tulianzia maisha hapo, tulianzia na hiyo gari yenye mzee alikuwa ametutafutia, yenye baba yangu alitutafutia, hiyo minivan. Na ilibidi venye nilifika tu pap kujituma kwa kazi juu tulikuwa kwa account tuko chini sana.
Yaani hata si ya, yaani ilikuwa chini kabisa.
Tulianzia sio sufuri exactly, but tuseme kwa mambo ya Amerika ilikuwa kama sufuri kabisa.
Hata kwa mwezi hiyo sio pesa.
Hata haitoshi vitu ya, hata chakula ya mwezi peke yake haitoshi.
Hakuna, haitoshi.
Na hiyo ni bila kuhesabu vitu vingi, petroli, gari, simu, nini. Na imagine tumehama na tunaanza maisha na hatuna hata pesa za kuanzia maisha.
Kabisa.
So, lakini maajabu, kazi ilipatikana kwa wingi, ilienda. Wow, nasikia tu makelele watoto ni kama wame.
Lakini kitu yenye inafaa tushukuru Mungu hata kando na hiyo kuanza maisha. Unajua unaweza kuja uanze utafute kazi na upate mahali pa kukaa. Mahali pa kukaa mostly hapa US naona kitu ya maana naona sana ni gari. Juu tulikuwa na gari na tulikuwa na mahali pa kuishi, hatulipi rental. Most wengine mkikuja hapa, most wengine wanakuanga either umehostiwa mahali uishi ndio uanze, ndio ufanye sasa wewe mwenyewe ujianzishie maisha. Lakini tu tunashukuru Mungu.
Hata sisi tuseme ni kama tulifanyiwa tu hivyo kwa sababu bure, kama sio wazazi tungekuwa tuko shida sana.
Kweli walinini, nafikiri wazazi walikuwa kweli kweli kabisa.
Hata Mungu awabariki sana, hao ndio walituanzishia kila kitu.
Wacha tuseme kitu ndio nilikuwa naeleza yani. Sasa unajua sisi tukikuja hapa mambo ndio nilikuwa naeleza watu wanahostiwa yani kuishi kwa mtu kwanza. Lakini sisi imagine walituwekea hadi yetu tulikuwa tunakaa kando nini. Unajua tulikuwa na hii mambo na umbwa hii nini alikuwa anatuuzia, anatusaidia na wazazi, alafu wakafanya nini venye walikuwa wanatuuzia hizo umbwa, wakanunua hiyo nyumba yenye tulikuwa tunakaa ndani, hiyo sasa yenye tutaonyesha picha. Nje huwa mnaona kwa umbali, lakini sasa mtaona nje real, mmezoea ndani. Ndio tutaonyesha kila kitu hadi nje mtaoji venye nyumba ilianza. Tukaishi ndani, kwa hiyo walinunua mpaka hata gari, kila kitu tukapata, tukaanzia hapo maisha. Hizo mbwa tukakuja tumekuwa tunaendelea nayo pia. Nini, tumejituma tu maisha. Ndio hiyo saa hii tuko kwa nyumba yetu.
Alafu kumbuka sasa kitu kingine. Tukikuja hapa tulianza, hatukukuwa na YouTube.
Kweli.
Ilikuwa TikTok peke yake.
Na hata hakuna kitu tulikuwa tumemonetize hata.
Hatukuwa tunapata pesa ya mtandao, haikukuwa inatusaidia mambo hata kitu yoyote, tuseme ni kujulikana tu, lakini hiyo.
Na unajua imagine Baba Jimmy alienda Kenya 12 years. Kumbuka yeye hakuna kazi alikuwa anafanya Kenya, alikuwa anasapotiwa tu kiasi kama missionary.
Unajua Kenya mimi sikukuwa naruhusiwa kufanya kazi juu mimi ni kama missionary. Sasa nategemea tu watu wa kunisaidia. So unajua hiyo inazuia, huwezi save pesa, huwezi sema wacha nijitume na bidii yangu.
Unajua saa zingine naonanga ukifanya kazi yako mwenyewe unakuwako unajaribu kujichunga na hiyo pesa kiasi, unataka maendeleo, lakini kiasi.
Hata sio kujijua, kujichunga tena, yani utajituma.
Utajituma kabisa, nimeelewa.
Unajituma.
Kabisa. Sasa hivyo tu alafu tuliishi tu hivyo, ya afanyi hiyo tu unangoja hivyo hivyo, so tukaishi alafu
Alafu sasa ikafika mahali Tukafungua YouTube ikalipuka. Sasa unaona hata mnatuona YouTube.
Sasa kwanza YouTube tukikuja hapa hata unajua Baba Jimmy alikuwa na YouTube tangu muda. Alikuwa ameanza wimbo lakini hakuwahi kuwa amejulikana kitu yoyote. So ilikuwa kama na subscriber kidogo sana kama 200 and something. Wakati ilijulikana ndio ukaposti wimbo moja tukiwa Kenya.
Alafu sasa kuna nyimbo nilipost, lakini sasa video ya kwanza tu yenye ikaenda nikashangaa hii kumbe tunaweza jaribu.
Ya fishing.
Ya kwanza ilikuwa ya ushuhuda, unakumbuka?
Kweli hapana? Ilikuwa tukienda fishing.
No, no, ilikuwa ushuhuda.
Oh. Ilikuwa ushuhuda.
Umekumbuka sasa tulifika na nikasema sitatoa ushuhuda TikTok ndogo ndogo mingi juu hii ni mrefu, nitatoa YouTube. Tukatoa hiyo na ilienda. Alafu sasa si yani ilienda vizuri, si mzuri zaidi but ilienda vizuri hata ikanishangaza. But sasa tena nikaamua acha nifanye tu reja reja tuchukue video ya fishing. Na hiyo ikaenda vizuri, nikaona bas kumbe YouTube inafaa sasa tuanzie hivyo. Watu ni kama mfurahia hiyo kitu.
Sasa hivyo na tukaanza, baada ya hapo tukaenda fishing. Unajua hata tukitoa kwanza hizo tukiposti tu kwa na ile lengo ya kutarajia ati italipa ama nini.
Hiyo ilikuwa tu video bora tunatoa tu.
Hatukujua. Tulitoa tu, sisi tulitoa tu, bora tumetoa tu, hatukujua italipa. Sasa tukaanza kutoa hivyo nini. Kumbe wana monetize, ho, ndio hiyo. Na imagine ndugu Baba Jimmy alikuja hapa na kuambia venye tulikuja tukiwa chini chini hivyo kuanza maisha. Alafu wakati tunakuja kuanza maisha, yani kweli hata saa zingine nakumbukanga account venye ilikuwa nasema tukiai maisha saa zingine Mungu anatoanga watu mbali kweli. Sasa tukafika hivyo, alafu Baba Jimmy akaanza kazi.
Kweli, ni Mungu tu.
Imagine tulifika Wednesday, Monday ukaanza kazi, si ndio immediately na ndugu yake.
Hata ni Wednesday ama Friday, sikumbuki.
Si tulifika Wednesday.
Okay.
Tulifika Wednesday.
Mimi nasahau.
Tulifika Wednesday.
Sawa.
Tulifika Wednesday na nini?
Kaanza kazi Monday.
Tukaanza kazi, akaanza kazi Monday. Hani alipumzika tu kidogo, akaenda kazi, kuenda kazi. Alafu sasa unajua kazi naye ikakuje ikasimama.
Sasa ndio ache tukuje kwa hiyo sasa. Kazi ilikuwa inaendelea vizuri mwanzo, ilikuwa nyingi ajabu na nilikuwa naenda karibu kila siku, yani tuseme isipokuwa Jumamosi na Jumapili, si ndio? Si ilikuwa karibu kila wakati. Alafu sasa ikafika mahali ikaanza kupunguka, kazi ikakwisha. Na wakati huo huo mambo na YouTube na TikTok monetization ikarudi juu. So tuseme
Ni kama ni Mungu alikuwa ana balance kabisa.
ili balance, yani Mungu mwenyewe ndio alikuwa ameona kazi imetulia, wacha sasa hii monetization ya vitu ya social media ianze kushikilia.
Ianze kushikilia.
Alafu kitu ya kushangaza, hizo muda ya kwanza monetization ilikuwa juu zaidi.
Kabisa.
Yani kwa tuseme kwa sisi wenye tumezoea ilikuwa juu sana. Alafu tena baada ya mamiezi ikaanza sasa ikarudi chini.
Kabisa.
Monetization unakumbuka baadaye ikarudi chini sana. Lakini wakati huo ilikuwa Mungu naye ana balance.
Ana balance, kazi iko hivyo nini.
Yani kitu ya kushangaza na Mungu, mtu hata akiniuliza sisi mnafanya nini, tuseme mnatoa wapi pesa ama mnafanya kazi gani, mimi hata nashindwanga kitu, jibu ni kusema tu ni Mungu. Kwa sababu
Maisha yetu kweli ni Mungu. Unaona ni hata Kenya saa zingine uko unapata tunalemewa kiasi, lakini hapa maisha yetu yani imekuwa tu Mungu.
hata Kenya hata kama ni kulemewa ilikuwa bado tunakula, yani kila siku Mungu alikuwa mwaminifu.
Kiasi yani, lakini ya chakula ilikuwa, lakini yani kiwango tu ile ya juu. Lakini kando na hapa kweli na venye maisha ya hapa ni expensive. Mi kwanza nikifika hapa nilikuwa na convert kila kitu, nasema hii Baba Jimmy ni pesa mingi.
Ulikuwa hujazoea dollars.
Kila wakati kwanza ilikuwa tukienda
Ulikuwa unahesabu.
kila wakati nabaki na simu nyuma juu unajua sasa naona maisha vitu ni bei kali.
Hebu ambiako watu, ukienda mkate ni kama mkate si ile ya bei chini, ile bei mkate tu ile quality ni kama $3 moja.
Kama $3.
Hiyo ni kama
Sio quality ile ya chini ndio $3 ama kuna yani dola.
kuna yenye inakuanga $1.80 ama hiyo ndio tunanunuanga bei chini.
Sijaijua. Hapana, mimi ninunua hizo zinanuanga liangalia ni kama $2 something cent.
Okay. Acha nikuprove. Nikuonyeshe Mama Jimmy. Niko sure sio $3. $1.54. Nikwambia.
Oh, hiyo ndio yetu.
Hiyo ya bei chini, lakini sio ile quality mzuri.
Lakini sasa hii ya bei chini ni kama tuseme 200 shillings, si ndio? Mkate moja. Alafu hiyo quality mzuri sasa at least kama 400 ama?
Kama 400 shillings. Sasa mimi nilikuwa naona hii pesa yote kweli tunatupa. Na unakumbuka unaenda Kenya unalipa unanunua hiyo super loaf na 100 ama 130 kubwa hiyo super loaf kubwa hiyo ya family hiyo bread.
Wacha hata hiyo maziwa. Kila kitu pesa. But hata hizo, hata wacha mkate, hiyo si tisho kwa watu. Hata wanaweza sema siku hizi Kenya imepanda bei, imefanana na hiyo. Lakini wacha nikwambie, weka kitu kama insurance ya gari.
Kabisa.
Insurance ya gari hapa si ya mwezi, si ya mwaka kama Kenya, ni ya mwezi. Na kila mwezi tunatoa kitu kama 15,000 kwa saa hii. Saa hii hata ni bei, sijui ni bei chini kidogo.
Zaidi tuko na gari mbili ni zaidi.
Na mwanzo sijui kwa nini ilikaa imekuwa.
Hapana, ulikuwa umelipia tofauti na ulikuwa unalipa karibu same ya gari.
Hapana, mwanzo ilikuwa chini kidogo. Nilianza bei chini, nikaongeza ya bei juu kidogo. Alafu saa hii tuko kwa ya bei chini tena, but gari mbili. So ni kama 15,000 kwa mwezi. Haya, stima naye. Stima venye tulikuwa tunaishi huko, ilikuwa saa zingine ni kama 40, inapita.
Huko ulikuwa unalipa karibu 40,000. Kweli ilikuwa inakuja kama 3 830 huko.
Ilikuwa 330. Nakumbuka kuna wakati ilikuwa $330 times 128 inakuja 42,000 kwa mwezi stima.
Kama 42,000. Na alafu kitu ya kushangaza unalipanga tu haraka nini? Yaani unashangaa kweli.
Tunalipa, tunashindwa yani, na kitu ya kushangaza, tunakaa imagine miezi 4 bila kazi ya mkono, saa zingine bila kazi yangu main.
Kabisa.
Yani ile yenye ungesema niko nafanya hii kazi ya kunilipa vizuri ni roofing. Lakini sisi tumekuwa tu tukibalance. Tuseme sio sisi, ni Mungu.
Sisi tusiseme ni sisi kutafuta ama nini.
Mimi nasema ni Mungu. Hakuna siku mimi naweza sema ni mimi.
Sisi
Hakuna.
maisha yetu ni Mungu tu.
Juu sasa kidogo ni roofing, kidogo ni social media, kidogo ni umbwa, hiyo ya kuuza umbwa. Na saa hii hata tuchaambia watu, saa hii umbwa tulipeana zote. Saa hii hatuna umbwa yoyote, tumetoka kwa hiyo biashara na tuko on the way kuamsha biashara nyingine.
Tumeamua kuacha.
Tuko tunataka kuuza vitu kama ma decorations ya nyumba, vitu ya kujiundia na kutengeneza na kuuza.
Vitu mingi mingi tuko tunajaribu kufanya hivyo, tufungue website hiyo nayo wakumbuke.
Pole pole tu tunataka kutoa website, but kwa ufupi iko hiyo roofing, umbwa, nini, social media, alafu nini ingine?
Iko tu vitu kadhaa kadhaa ingine.
Yani hata nasahau.
Vitu kadhaa kadhaa tu.
Nikienda kufile taxes mwisho wa mwaka, yani ukiona pesa penye imetoka ni kama mahali 10. Ndo kidogo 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 kidogo.
Yaani tunajaribungu kutafuta kila mahali.
Lakini ni Mungu.
Unajua, lakini kitu ingine maisha ni Mungu. Wacha nikwambie kitu ingine kwa sababu hata sijui tuseme nini but
Na inafaa nisome tu. Wacha niwaambie. Nikwambie. Hii kitu inafupishwa tu kwa Biblia vizuri sana. Si ndio? Pole naongea nikikula. Lakini sasa niko naenda kuwatafutia verse haraka haraka nione penye iko. Zoom, zoom, zoom. Haya, nitafungua katika Mathayo sura ya 6. Naweza sema hii imekuwa maisha yetu. Mama Jimmy athibitishe kama nadanganya ama anasema ukweli, si ndio? Shida watu wengi Mama Jimmy wanasema kuwa na imani kwa Mungu ama niko na imani kwa Mungu, lakini kimatendo hakuna imani kwa Mungu kiukweli.
Hakuna, hakuna kabisa. Wanasema imani bila matendo yote imefanya nini?
So ukikuwa na imani kwa Mungu kiukweli na ufuate hii neno ukweli, ni ukweli inafanyika. Haya. Ati musisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na haki yake yote
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake.
yatashughulikia yenyewe.
Hii imekuwa tu exactly picha ya maisha yetu. Juu tukiwa Kenya, mimi nimejituma miaka hata ngapi kwa huduma? Juu nilianza miaka 15, na hiyo ni 20 what, 2015 hadi tulitoka huko mwaka gani?
Wacha ni hiyo ndio inafaa ujue. Tulitoka huko 2021, 2024 nini June.
So ni Nimefanya kazi ya huduma miaka tuseme 8 ama 10, yani around 8 to 10 years.
Ulianza na 15. Ulianza na 15.
Nimejituma kwa kazi ya Mungu, siwezi fanya kazi ya mkono Kenya, yani ya kujitafutia, nategemea watu watusaidie kutoka ng'ambo. Na hiyo naye tena kwa huduma yetu, kitu ingine watu wanaweza fikiria, oh, si mnaomba omba. Kwa huduma yetu tulikuwa na strict policy, yani sisi wenyewe tuliamua, ikafika mahali tukaamua kama huduma kwamba hakuna siku tutaomba mtu pesa. Tukikuwa na hitaji tutaomba Mungu na tuone njia kama itafunguka, Mungu mwenyewe atafungua njia.
Kabisa.
Lakini bure tusiende kuomba hata kama ni wazungu ng'ambo ama nani wapi, no. Tukasema hatutaomba pesa na tukabaki hivyo. So ukiona account imepungukiwa unasema bas, acha tuombe Mungu. Na uzuri saa zingine baba yangu amekuwa akitusaidia kama tumelemewa kabisa, but hakuna siku tumekosa. Na tukaendelea hivyo, mimi nikakuwa mwaminifu kufanya kazi ya Mungu hiyo miaka yote. Na niliporudi hapa bado naendelea kufanya kazi ya Mungu penye naona ananituma.
Sasa kitu ya maana tuseme ni kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, kila kitu yenyewe, maisha yako yenyewe ina flow.
Yeah.
Na Biblia venye imesema tu hiyo Mathayo, yani usikuwe na wasiwasi utakula nini, utavaa nini, kwa sababu kesho yake Mungu mwenyewe ameshafanya nini?
Kabisa.
Ameijua kabisa.
Na tena yani kitu ya maana, tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Shida watu wengi wanatafuta vitu kwanza na wanasahau ufalme wa Mungu na haki yake. So ukitafuta kitu, na si kwamba ati ujitume kwa huduma ama nini kama Mungu hajakutuma, omba Mungu anene na wewe, akuonyeshe ni nini anataka ufanye. Juu saa zingine Mungu anataka utulie na ufanye kazi. Saa zingine Mungu anaweza taka utulie uamshe biashara. Kama saa hii sisi tumeomba sana na tunafeel Mungu anataka tufanye hii kitu. Kila kitu Biblia inaongelea vizuri pia. Kuna wakati, yani kuna wakati wa kila kitu, si ndio? Kila kitu ina wakati yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kukula, kuna wakati wa kuona njaa. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kukufa. So kila kitu ina wakati wake, na hata kwa Mungu kuna wakati wake.
Kabisa.
Lakini kitu ya maana ni venye Biblia inasema muishi, yani inafaa tuenende kwa kiroho na wala sio kwa kimwili.
Kwa mwili.
Yani inafaa tuende kila kitu tukifuata sauti ya Mungu na venye anatuelekeza kwa maisha. Na naweza sema na uhakika, wakati wewe unakuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anakuwa mwaminifu kwako.
Kabisa.
Lakini mtu anaweza ona venye tunakaa hivyo saa hii na hamjui ni mangapi tulipitia huko nyuma.
Kabisa.
Na siku moja nataka, Mama Jimmy ameongea, inafaa tutoe video tukionyesha historia yetu ya tangu mwanzo.
Kabisa. Kabisa.
Hii video sana lengo ni historia ya tangu kukuja Amerika, tumekaa miaka 2.
Tangu tukuja Amerika.
Tuseme hiyo ndio imekuwa lengo ya video sasa.
Sasa nilikuwa naongea.
Lakini siku moja inafaa tutoe historia yetu ya maisha kuanzia juu, hata mnaweza cheka, hata watu mnaweza ingekuwa mlituona wakati huo, wengi wangetudharau zaidi zaidi sana, wangetudharau kabisa.
Kabisa, kabisa. Hata walitudharau venye tulikuwa.
Hata venye tulikuwa walidharau na tulikuwa tumeshatoka mbali.
Kabisa.
Mkiona mnaweza cheka, hata mnaweza fanya, mnaweza tuhurumia.
Sasa hiyo unajua nimepush Baba Jimmy sana hiyo kitu niko najaribu.
Lakini
Unajua maisha yetu mostly mimi sipendi. Unajua zingine watu wakiona tunaonyesha maisha yetu ni kama history kwa watu, na huwa inaendelea kujenga watu wengi, inaendelea kubadilisha, ni kama funzo.
si ndio ikuwe kama funzo.
Yaani unajua venye Mungu anakutoa kiwango kingine na anaona, unajua ukificha, unajua wengine wanapitia magumu huko na wanazoea kuja media wanaonyesha ile mzuri tu na mbaya wanafi. Sisi tukiwa venye tumekuwa nini, maisha simbo, kila kitu tumekuwa tunaonyesha Mungu akituinua, akituweka kiwango kingine. Ndio maana huwa tunawajaribu kuwaonyesha vile Mungu anaendelea kutenda maisha yetu. Juu sisi maisha yetu tuishi kwa sababu ya wanadamu, tunaishi kwa sababu ya Mungu. Sasa maisha yetu inakuwa funzo kwa watu. Na tena ndio maana naambia Baba Jimmy, tufanye hii historia maisha yetu. Tulete tu, tuonyeshe tu mwanzo hata yenye hamujawahi letewa media hii. Tuko na mapicha, tuko na mavideo, tuko na nini.
Kuna story mingi.
Ni vitu mingi sana venye tuliishi, venye tulianza.
Story ni mingi sana.
Yaani mkiona mtasema kweli mpaka penye tuko tukikutana mapicha muone vitu mtasema yani Mungu. Mungu ndio kila kitu kwa maisha yetu.
Lakini sasa wacha nitoe funzo, si ndio? Shida moja ukiongea ati mimi nilikuwa chini, Ona sasa niko juu. Si watu wengi wanapenda kufanya hivyo.
Hiyo kabisa.
Lakini kitu yenye naweza sema, msitamani kukua juu. Sisi hatukutafuta hii mambo.
Hatukutamani kabisa.
Hatukutamani, hatukutafuta, na kwa miaka mingi hatukupata.
Kabisa.
Tuliridhika kwa maisha penye Mungu alituweka. Siku zote tulikaa kama tumeridhika. Saa zingine tulitamani, tungekuwa na kapesa tufanye kitu, si ndio?
Kweli tuliishi tu hivyo.
Saa zingine. Lakini hatukutamani ati utajiri ama mambo mingi.
Unajua kuna hiyo njia ya kutamani kutaka kutumia kwa kitu, umeona? Kitu tofauti, lakini unajua kuna kutamani unataka kununua kitu fulani ama kuna kitu unahitaji, yaani kuna different.
Ati ukue juu. So, sisi kitu ya kwanza tuliridhika na hatukutafuta. Shida wengi wanatafuta hiyo mali, lakini Biblia inasema tafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Mungu na haki yake na yote
Sisi tulitafuta ufalme wa Mungu na hii baraka yote, wacha tuseme ni Mungu ndiye ametupea. Hata siwezi kujua zaidi penye ilitoka juu, inatokea kwa njia tofauti tofauti. Lakini pia kusema ukweli, venye Biblia inaongelea maua, leo iko, kesho hakuna. Hii vitu yote, kitu yote inaweza tokea na ipotee.
Tanyauka kabisa.
Sasa na ikipotea, bado mimi nitampenda Mungu, nitapenda familia yangu, na bado mimi nitabaki kama nimesimama. Maana mimi nimezoea venye Paulo amesema, nimejifunza kuridhika kwa hali yoyote. Nikiwa katika njaa, nikiwa na kukula vizuri, niko sawa. Nikiwa na mali ama nikiwa maskini, niko sawa. Yaani tumejifunza kuridhika kwa kila kitu.
Kabisa.
So kitu nawatia moyo, musione tunasema ati oh, tulikuwa chini na tukainuka juu, sasa mutafute kuwa juu, ama mujitie moyo siku moja mtakuwa juu.
Hakuna, sio hiyo.
Siwezi wahakikishia, kwa sababu watu wengi wanatamani baraka za mwingine, alafu inakuwa ngumu, lakini ukichunguza moyo yake, pengine kuna kitu Mungu anataka akufunze.
Ama ina depend hiyo moyo unafanya. Unajua kuna wengine moyo wao wakitaka kitu ama wakitaka kufanikiwa wanatumia, wanafikiria, yani wanatumia hiyo roho vibaya, yani wanakuwa na mawazo mbaya.
But sasa kitu ingine hiyo, pengine kuna kitu Mungu anataka wafunze. Wanadamu ni vichwa ngumu. Unaweza omba, tuseme umeona unapitia shida, pengine mwingine anang'ang'ana na ugonjwa miaka mingi, na pengine Mungu anataka ajifunze kuridhika na kukuwa na furaha hata katika hiyo ugonjwa, lakini siku zote anakaa kama ameshindwa kujifunza hiyo kitu, na Mungu anangoja tu, pengine hiyo ni funzo.
Kabisa.
Mungu anataka ujifunze kuridhika katika hali ambayo uko ndani na ukubali kutafuta furaha yako na amani kwa Mungu na sio ifuatane na hiyo ugonjwa, si ndio? Na pengine siku unakubali kama hiyo ni funzo kwako, Mungu anakungoja ukikubali, na hata pengine Mungu anaweza kukuponya.
Kabisa.
So sisi wanadamu na, lakini mwingine anakaa tu hivyo miaka yote, but uzuri ukijifunza kutafuta furaha na amani kwa hali yoyote, haitafuatana tena na hali yako. Hata huwezi tamani zaidi ati mambo ibadilike.
Kabisa.
So kwa ufupi, tafuta Mungu kwanza, usitafute mali, usitafute kuinuliwa, usitafute nini, kwa sababu hiyo vitu ni kama moshi. Wanasema nini? Moshi upeperushwao ama nini kwa Biblia? Yaani hiyo ni kama yani kitu iko na inapotea, na hata ukiipata haitaleta amani na furaha. Sisi naweza sema katika maisha yangu, hata hii mali yote, kila kitu ambayo Mungu ametubariki nayo, hakuna siku imenipa amani na furaha ya ukweli. Wewe imekupea amani na furaha?
Kweli.
Wewe hata wacha niwaambie, saa zingine unaweza kuwa na hii vitu yote, lakini saa zingine bado kuna wakati tunakufa moyo. Sasa ungesema kama ni mali, si tungekuwa siku zote tuko na amani na hatukufi moyo.
Kabisa. Yaani sioni kitu huwa ina change zaidi juu kweli Mungu amefanya vitu mingi kwa maisha yetu, lakini sioni tofauti hapo kama kitu ina change. Kitu ya kwanza, hiyo kitu saa zingine inafaa pia uchunge kabisa, inaweza either kukuletea majivuno na kabisa.
Hiyo inafaa kuchunga pia.
Sasa hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo ndio sana inafaa unachunga sana.
Usidharau wengine.
Umepata lakini si ndio, hiyo kabisa ndio inafaa unachunga kabisa. Kitu ya kwanza ndio hiyo. Nafikiri hiyo ndio kitu kubwa, lakini kando na hiyo, hiyo hata sidhani kama kweli inabadilisha maisha. Labda useme tu, oh, nimepata kitu inakaa hali ya juu.
Hali ndio. Okay, inaweza badilisha kimwili.
Mazingira imechange.
Kimwili inabadilika, lakini kiroho, kimoyo, kwa moyo wako, kama ni kukata tamaa, bado unaweza kuwa tajiri na ukate tamaa na ukufe moyo Hata matajiri wanajinyonga sijui sana kuliko maskini.
Lakini kiroho.
So kwa ufupi, hiyo vitu haitakujenga sana kiroho hata kidogo. Unaweza pata mtu ambaye anaishi katika hali ya umaskini zaidi, lakini ana uhusiano na Mungu wa maana kuliko yule tajiri zaidi.
Amani, Kabisa, na anakula mzuri, unapata ugali anakula ako sawa. Na anaamka analala, anaenda.
Hata wengine na njaa, lakini bado wamempenda Mungu na wana amani. So yani kila mtu ni kutafuta Mungu katika hali yake na kuridhika. Juu sisi hata kusema ukweli, hii vitu mimi sikuwahi jua Mungu atatufanya yote. Hii ni Mungu tu.
Tena unajua wakati ingine unajiuliza, unajua Kenya maisha, wakati unapata hiyo kiwango, unapata hapa una imagine tu maisha yenye uko hapa na hiyo kiwango na Mungu anakubariki nayo. Sijui unashangaa tu Kenya ungekuwa wapi. Kweli. Juu hapa maisha unajua ni expensive na hali ya juu na nini.
Pesa. Lakini pengine tungekuwa Kenya, pengine Mungu angefungua hivi. Yaani Mungu mara mingi mimi
Mungu anaweza, wacha nikwambie, Mungu akikupenda anaweza kufungulia mahali popote, haijalishi ni wapi.
Nasema hivi, Mungu mara mingi mimi naona Mungu anafungua kulingana na hitaji, si ndio?
Kabisa.
Juu hata sisi kitu ya kushangaza, kila wakati tukihitaji kufanya kitu kama ni kujenga ama kununua gari ama kufanya nini, hata kwenda hospitali venye tulienda, hiyo naye hapa ni pesa mingi. Lakini kila wakati tukikuwa na hitaji, Mungu analeta pesa ya kutosha kulipa hiyo hitaji.
Kabisa. Hiyo ni ukweli.
Iko siku imaipanda zaidi? No.
Hiyo ndio kitu ya kushangaza. Yaani kitu inahitaji
Hakuna siku account ati inapanda nyingi zaidi.
na hakuna siku hakuna inashuka zaidi.
Hakuna, na hakuna siku itakwisha. So lengo nasema ingekuwa Kenya ungesema hii pesa ingekuwa yenye tumepata hapa ingefanya nini Kenya, lakini pengine tungekuwa Kenya Mungu angeleta ya kutosha.
Kweli kiwango tutumie ndio ya kutosha kabisa.
Umenipata? Pengine ingekuwa kama hapa juu kila wakati hakuna siku ati inapanda zaidi na hakuna siku inakwisha. Mungu analeta ya kutosha. Hiyo ndio mimi napenda Mungu sana na nampenda venye anakuwa mwaminifu sana.
Kabisa kweli.
Sisi tunajaribu kuwa mwaminifu kwake na yeye anakuwa mwaminifu kwetu.
Na tunajaribu, unaona wakati ingine hata tunajifika mahali tunakaa chini tunajiuliza, kweli huyu Mungu, tusilalamike kitu yoyote. Saa zingine yani ukiona hata zingine unafikiri tukikuja tukicomplain kitu kidogo, nataka kufanya kitu, tutakuja tukae chini tuanze kusema tusicomplain, hiyo sio mzuri. Kumbuka penye Mungu ametutoa.
Saa zingine tunaweza kufa moyo kidogo, alafu saa zingine tunafika mahali tunasema basi hapana, wacha tuombe, tusikufe moyo nini, na tunaomba.
Sio mzuri, wacha tuombe. Wacha tukae tuombe sasa, kwa sababu unajua zingine hiyo ndio mawazo mzuri. Juu unajua wakati una complain unakumbuka, unajua mwingine akilalamika unaishi tu nungunika mpaka unakufa moyo.
Hiyo complain hata Mungu hapendi.
Mungu hapendi. Oh, sasa unajua Mungu anaweza ona amebariki waka anakusaidia maisha, alafu wewe umeishi tu kuko, yani uridhiki, utosheki nini. Sasa si mara mingi tunaona wacha tuombe hii kitu.
Microphone imejikunja sana.
Iko sawa.
Acha nitengeneze ikae vizuri.
Tunaona sio mzuri, sasa tunaamua tunaitana. Wacha tuombe hii sasa. Tusicomplain, tusilalamike. Hata kama tunaona kina kitu fulani tunafanya haiendi mzuri, ama kama nataka biashara ama nini hii njia, ama tunaanza kunungunika kitu. Kitu ya kwanza tunaomba. Naambia Mungu, Mungu tu ndio kila kitu anaweza. Sisi hatuwezi. Mungu kama umepanga hii kitu itafanyika ama nini, kama ulishapanga na ulituonyesha tutafanya na hii ndio njia, wacha wewe uendelee kuongoza na hiyo njia, tusilalamike kitu yoyote.
Maombi imetusaidia sana katika maisha yetu.
Kabisa.
So tukirudi kwa story, si ndio? Tunajua saa hii tumekaa sana, pengine watu wanachoka na video ama najua.
Watu wangefurahi kusikia, unajua ni muda.
So tukirudi
Unajua saa zingine mimi nafurahi, ni mzuri kubalance YouTube hii channel. Watu wamezoea mafundisho kuwatia moyo. Ijalishe yenye unajua kuna hata ukitoa 2 hours utoe 1 hour, hata ukisikiza 10 wengine watapatamo point.
inafaa saa zingine kutia watu moyo. So tukirudi kwa story, si ndio? Ya kukuja hapa tuliachia wapi? Tukaendelea, kazi ikapunguka, social media ikapanda, ikafika mahali tukanunua gari ingine, na hiyo gari naye ilikuwa maombi tu.
Kweli. Tena ilikuwa maombi.
Mimi nilipenda type ya gari hiyo inaitwa Prius, na lengo lake inakuanga gari mzuri ya kudumu, pia haikunywi mafuta sana, but hizo gari zinakuanga pesa mingi. So nikaona hiyo haiwezekani kwa budget yetu, hiyo ni ngumu, haiwezekani.
Tulikuwa ni tunataka tunajaribu nataka kujenga nini, alafu ndio tulikuwa tumesave hata wakati ndio account yetu ilikuwa imeenda juu nafikiri.
Tunataka kujenga, tunataka kufanya vitu mingi. Hata sijui nafikiri ndio ilikuwa imepanda kidogo.
Kwa hiyo wakati
Sasa nikajua hiyo kupata gari hiyo type ni ngumu. Nilikuwa nataka gari ingine kadogo kabisa.
Wenye wanajua Vitz, Toyota Vitz inakaa hiyo kidogo. Na siku moja nilikuwa natembea tu nikiomba na sikumbuki na yenyewe hiyo story ilitoka kwa akili. Niliomba Mungu aje. Sijui nikaomba tu Mungu. Niliomba Mungu nitafute hiyo gari yenye nilikuwa nafikiria kadogo, akasema hapana, na nikauliza nitafute hii yenye nilitaka lakini ya pesa mingi, Prius. Nafikiri nilimuomba hivyo akasema ndio. So wakati nilikuwa natembea tu nikiomba, nikafungua tu simu Facebook Marketplace penye watu tunapata vitu, na yani hata kuscroll tu kidogo, hata siku search, sikutafuta, na nikaona ndio hii na ndio wamepost. Na unajua hapa kitu ikiwa mzuri inanunuliwa haraka.
Kabisa.
So nikaona hii ni Mungu. Nikaanza kutafuta sasa, kutafuta. Na ikawa mimi ni wa kwanza, maajabu.
Maili chini.
Ikabidi nianze sasa kukopa kopa pesa juu unajua kutoa kwa account mara moja hivyo ni ngumu.
Uwezi.
Nikaanza sasa kuomba, kuna rafiki wa kanisa.
Sasa unataka cash.
Nikaomba huyu rafiki wa kanisa.
Kukopa.
Tena shida ingine, sikukuwa na mtu kuenda na mimi, juu inafaa uende na mtu mwenye ataendesha gari moja akirudi. Sasa tena huyu ndugu wa kanisa akanisaidia, tukaenda wote. Na tukaenda tukapata hiyo gari, na maajabu alipunguza bei sana, alikuwa muungwana sana huyu mtu. Na yeah, gari imetusaidia mpaka sasa. Tena tukatafuta gari ya pili. Hiyo naye ilikuwa na story yake kiundani sana.
Kabisa.
Ilikuwa mzuri. Na hiyo tulipatana na mama Mkenya. Ameolewa kwa mtu wa hapa US. Hao ndio walituuzia hiyo gari. Na tukauza gari ile ya kwanza hiyo. So hiyo ni tuseme mambo imefanyika. Najua kila mtu anajua venye tumejenga nyumba. Hiyo naye imekuwa kwa hizi miaka 2. Pia kwa hii miaka 2 ulipata mimba, alafu tena ikafika mahali ikatoka miscarriage.
Miscarriage tena.
Sasa tunaachia Mungu. Sasa tungoje next year, si ndio? In the third ama fourth year tuone kama Mungu atatuongezea watoto, si ndio? Hiyo ni mambo ya Mungu, tunaachia Mungu. So kando na hiyo kihuduma na kiroho, naweza sema hii miaka 2 tumesonga sana.
Mimi niseme, unaona, tuseme kiimani, nafikiri kuanzia mwaka jana hadi mwaka ndio nimesimama zaidi.
Ama wewe unaonaje?
Tuseme tu kuanzia mwaka jana na hii.
Yeah, nafikiri ni mwaka mmoja iliyopita.
Sasa hii ni kama tuseme ni kama 1 year imepita, bado naendelea kusimama kiroho sana, kukua kiroho, kuwa karibu na Mungu sana, kuwa strong sana. Hata wakati nimepata, kwanza wakati imekuja ikanishangaza ni wakati nilikuwa na mimba pia na pia ikatoka pia. Hata nilikuwa najiuliza kama ni mimi wa kawaida.
Ulikuwa uko sawa, si ndio? Niliona hata nilishangaa kidogo, ulikuwa umesimama.
Hata mimi nilikuwa nashangaa ni mimi wa kawaida ama ni nini. Yaani umai kuwa tu yani uko tu sijui. Na unajua wakati tena hiyo wakati nimesimama, wakati huko nyuma unajua ndio tulikuwa sasa shughuli kujenga, pesa inatumika, vitu mingi, nini. Lakini niliendelea kukaa tu strong, hiyo ndio kitu ya kushangaza.
Sasa hii ndio funzo. Unajua watu wengine, wacha nikwambie, watu wengine wanaweza ona yenye tunasema ni ukora, si ndio? Wanasema tutafuta amani na furaha kwa Mungu, anasema lakini mimi nisipokuwa na pesa ama nisipokuwa na nini, siwezi kaa na hiyo amani na furaha, lazima nipate hii mambo ya mwili kwanza, si ndio? Lakini sisi hiyo ni kama funzo, si ndio? Wewe ulipitia mambo ngumu ambayo hakuna venye ungetengeneza, hata madaktari hakuna venye wangesaidia, hiyo ni kitu ilifanyika kama miscarriage, si ndio?
Kabisa. Hakuna, hakuna.
Lakini kwa sababu amani yako na furaha yako ilitoka kwa Mungu na sio kwa hali yako, wewe uliendelea kusimama.
Kabisa.
Lakini ungekuwa umeweka furaha na amani yako, tuseme maisha yako ushikilie hiyo mambo sana, hiyo ingekuvunja moyo zaidi.
Sana, sana.
Mimi najua ingekuvunja moyo zaidi.
Hata nikikumbuka ni mimi wa kitambo, yaani siku hizi, wacha nikuambie kwa hii maisha, kitu ya kwanza tafuta upendo na amani na kila mtu, yaani uone tu, alafu maisha yako anza, yaani roho yako weka tu kwa Mungu. Hiyo tu kitu ya kwanza, jua tu. Yaani hata sijui niseme ni mimi hata saa zingine huwa najiuliza na
Hii maisha ni Mungu tu.
sijui, yaani Mungu amenitoa mbali na ameenda kunisimamisha zaidi, yaani naendelea kukua strong zaidi kiroho. Hiyo ndio nafurahi sana hata kando na vitu zingine, anatubariki vitu ya hapa duniani.
Lakini hata wacha nikwambie, ningekuwa na hii vitu duniani hii, unajua hata mimi nikioleka kwa Baba Jimmy, nilikuwa nikiona ni venye ume background, wanasema background ama nini, penye umetoka na unaingia unakula nyama nini, unaona sasa umefika. Lakini nikienda, unajua ukienda, mimi nikienda kuoleka mmoja historia yetu, nikapata mimba haraka, ndio hiyo complicated tena miscarriage hiyo ya kwanza. Unajua isiyo ya kwanza, ni ya pili.
Hii ni ya pili.
Kutapika nini, alafu unajua hapo umri ilikuwa bado hata sijakomaa kiakili, sijakuwa nini, yani ilikuwa tu yani bado nini sasa tena ilikuwa bado sijasimama kiroho kama saa hii. Sasa hiyo nayo bado hata tulikuwa tujajua vitu mingi, hata kuomba sana nini vitu mingi.
Sisi wote tulikuwa tungali tu sana. Hatukujua vitu mingi.
Nashuku venye mtu anaendelea saa zingine mtu anaendelea kukomaa kiroho, akiendelea na kumachua na kutembea kiroho sana, ndio akiendelea kusonga na kujifunza zaidi. Yaani unaanza step.
Si ndio?
Ni kama mtoto akizaliwa, anaanza anatambaa, anafanya hivi pole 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 pole.
Si ndio? Naenda pole pole tu.
Lakini nashukuru Mungu penye ametutoa juu na Baba Jimmy wa hii mwaka. Hii mwaka.
Hii mwaka mimi naye kiroho najua Mungu amenijenga sana, tuseme mwaka mmoja iliyopita, lakini pia miaka 2. Yaani mambo mingi imebadilika kwangu.
Nafikiri Kenya na hapa wapi imekuwa sana tofauti ya Kenya na kwa miaka yote umeishi yani.
Aje kivipi mimi mwenyewe? Mimi mwenyewe. Yaani ni safari, kila wakati nimeendelea tu kubadilika pole pole, lakini nafikiri hii mwaka iliyopita ndio imekuwa sana kwangu.
Sana.
Yeah.
Mimi nafikiri nilikuwa ndio tunajiita tumekuwa Wakristo, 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 lakini unajua unaendelea ku step by step kusimama kiroho.
Yaani unaendelea kusimama.
Sasa nafikiri
So, nafikiri hiyo ni penye tumefika sasa. Yaani hiyo ni mambo kadha wa kadha ambayo imepita hii miaka 2. Sasa tunamshukuru Mungu kwa hizi miaka 2 ambayo tumeishi hapa. Tunaendelea kuzoea maisha ya hapa, si ndio Mama Jimmy? Sasa Mama Jimmy aendi akikalculate pesa za kila kitu, amezoea madola.
Ilitoka kwa akili kabisa. Saa hii ni walo na alafu unajua saa hii ukishazoea, ukiona $10 unaona si kitu. 20 si kitu.
Juu hapa kweli vitu ni pesa. Sasa unazoea tu
Juu uko nanunua hiyo watermelon hata hiyo uko nanunua sijui 600, 700. Sasa hata unaona hata ni kidogo. Juu
Juu unazoea tu hiyo ni bei ya hapa.
unazoea.
Lakini Mungu.
Iliwachwa kabisa.
So, fikiri mimi niko na kashughuli kidogo inafaa nifanye, lakini fikiri video tutamalizia hapo, si ndio Mama Jimmy? Lakini imekuwa mzuri, nimefurahia. Lakini bado inafaa tuwatolee story ya maisha sasa tangu penye tulioana, na niko na mavideo na mapicha mingi ya kitambo. Niweke weke hizo.
Hizo inafaa kuunganisha muone.
Mtafurahia.
Hiyo itakuwa tu ni kama movie.
Alafu tena full house tour penye tumekuwa tukiishi tulipokuja hapa pia. So naomba musubscribe tafadhali, musubscribe.
Kabisa. Subscribe tufikishe 200,000 subscriber.
Gonga hiyo kengele ya notifications mkitaka notifications zetu. Bas. Kuna ingine? Sawa. Sisi tunawapenda sana, asanteni kuwatch, naomba like, comment, share, na nafikiri wacha itoshe hapo kwa leo. Bye.
Bye.
Bas.